Saa chache baada ya mkasa wa Itiero kutokea, mabweni ya shule Nyamache yametiwa moto. Matukio haya mapya yanajiri muda mfupi baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kuitembelea shule hiyo. Hii ni mara ya pili katika muda wa miezi 2 kwa moto kuteketeza mabweni ya shule ya Micha.
Licha ya waziri wa elimu kuangazia kwa undani visa vya kuteketea kwa mabweni na majengo ya shule, moto unaendelea kuleta hasara. Usiku wa kuamkia leo, muda mfupi baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kutembelea shule ya upili ya wavulana ya Nyamache katika kaunti ya Kisii na kuhudhuria mchango kwa minajili ya kukarabati bweni lingine lililoteketezwa mwanzo wa mwezi huu. Bweni moja katika shule hiyo lilikuwa likiteketea saa 2 jioni baada ya waziri kuondoka.
We were assisted by the students and neighbors to put the fire off. At about 8:40 p.m., we managed to put off the fire, and one dormitory was one which was damaged a little bit, and the other one partly destroyed. There was no injury, only 4 students who had slight bruises, and they were taken to hospital.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo walifanikiwa kuondoa baadhi ya mali yao katika bweni hilo kabla ya moto huo kuongezeka. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Philip Ogechi alikataa kuzungumza nasi kuhusu tukio hilo.
Last time it was said that it was an electric fault, but today as I came I was told that there was no electricity, so I can't really tell.
If at all we had some water, maybe we could have we were to do away with the inferno.
Mchango uliofanywa Jumatatu jioni shuleni humo na ambao ulifaidi shule hiyo kwa zaidi ya shilingi milioni 2 umeiacha bodi ya shule hiyo kwa njia panda wa kuamua ikiwa pesa hizo zitatumiwa kukarabati bweni ambalo liliteketea mwanzo wa mwezi huu au lile ambalo liliteketea Jumatatu jioni.
And I can confirm free, maybe the county government is unable, because sincerely if they were able, they could have helped one or the other. So for now, I can say freely that the county government is unable.
Kutokana na hali ilivyo, Wizara ya Elimu italazimika kutafuta kwa haraka mbinu mbadala ya kukomesha visa vya moto shuleni kabla wanafunzi hawajapoteza maisha yao. Chris Oyer, QTV.